Tupie jicho huko Kenya ambapo wadau wa utalii zaidi ya 400 kutoka nchi 40 wapo katika mji wa Mombasa nchini humo kuhudhuria kongamano la kitalii maarufu kama Skal Congress ambalo ni la kwanza kabisa kuandaliwa barani Afrika. Na wakati huo huo, Kenya imetangaza kuzindua safari zaidi za ndege moja kwa moja kutoka Ulaya na nchi za Mashariki ya Kati. Mwandishi wetu Collins Adede anaripoti kutokea Mombasa.
Mombasa imeidhinisha uwezo mkubwa wa kutambuliwa kama mji wa kitalii kwa kuwakaribisha wanachama hawa wa Skal Congress walio na uzoefu wa kutalii nchi tofauti kila mwaka kuhudhuria kongamano la kimataifa. Hapa ni katika hoteli ya kifahari ya Pride Inn Mombasa. Wageni wanaonyesha nyuso za furaha kuzuru Kenya, hasa pwani ya Kenya iliyokuwa awali imesheheni sifa mbaya kwa ajili ya tahadhari za kiusalama. Sasa mambo yanaonekana kubadilika.
Zamani ilikuwa hatuongei na hatukutani, lakini tunakutana siku hizi na serikali yetu pia ina uhusiano nzuri na wao. Sidhani kwamba tutapata hizo tahadhari za zile mbaya tulikuwa tunapewa.
Nchi nane za Afrika, Uganda, Tanzania, Kenya, Ethiopia, Nigeria, Ghana, Zimbabwe na Afrika Kusini zimewakilishwa katika kongamano hili la 79 kuhusu utalii wa dunia.
Mimi naamini kama Afrika, viongozi wa Afrika wataweza kuwa na utulivu wa kufanya nchi zao zikawa na amani ya uhakika, basi biashara utalii itaisaidia sana Afrika.
Moja ya mambo yaliyojitokeza ni utengamano katika tamaduni mbalimbali duniani na kutangaza safari za usalama na amani kote duniani. Rais wa Skal Congress Bi Suzanne Saari kutoka Finland aliungana na waziri wa utalii Kenya Najib Balala wakati wa kuzindua rasmi kongamano hili. Waziri Balala amedokeza mipango ya Kenya kuzindua safari za ndege za kimataifa moja kwa moja hadi Mombasa zikitokea miji ya Doha, Amsterdam, Brussels na London. Skal Congress inaendelea hadi Jumapili hii, japo watalii wengi wamechagua kusalia Kenya kwa muda ili kutalii sehemu mbalimbali na familia zao. Collins Liberty Adede, VOA, Mombasa.